Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Yaani Tanzania mziki, yani mziki wetu system imekaa, yani sijui imekaa zigizaga, haijanyooka, haijakaa vizuri. Ndio maana leo unasema hivyo, kwa sababu hata tukisema mabongo flavor, tukisema sijui hip hop, tukisema nini, nikutolee tu mfano kwenye hip hop. Wasanii wakali wa hip hop ndo unakuta hawana chochote, ndo unakuta yeye hata kwenye matuzo ukiangalia nini unakuta hawapo kabisa, umeelewa? Unakuta hata lifestyle zao unakuta ni za kawaida na ni wakali wa hip hop, they know, they sijui nisemeje, lakini system ya mziki wa Tanzania ni mbovu, umeelewa?
Yeah.
System ya mziki wa Tanzania ni mbovu, ndio maana hata inspiration wanaonekana watoki. Leo inaonekana basi inspiration iko down, alafu kuna wasanii wanaimba ujinga ujinga tu, yaani vitu havieleweki, hata kuimba hata mbele ya baba mama ni aibu, lakini unaona ndo wametoboa. Umeelewa? Hiyo ni system ya mziki wa kwetu imekaa kwenye ubovu ubovu. That's why leo unasema inspiration hawatoboi. Nimekaa kwenye industry ya music ya Tanzania, nimekaa na watu, nimekaa na big producers, nimekaa na wasanii. I know the system of our music. Mbaya sana, mbaya sana, hadi inatia hata hasira saa zingine, I'm telling you. Umeona? Yeah man. So inspiration wanatoboa tena, huwezi amini nyimbo za inspiration ndo zinapendwa, ndo zinachezwa na watu wenye akili timamu, watu wanaojielewa. Hizo inspiration ambao watu wanasema watoboi. Umeona?
Yeah.
Lakini kwa sababu system ya mziki wetu tu ulivyokaa kaa kizigizaga nini, mafumbo mengi, ndo maana tunaona sisi kama ulivyoniuliza mimi.
System is a vampire.
Umeona?
Eh? Au tuseme ndo Mababiloni. Au Mababiloni gani wanazungumzia Kiloriti? Eh?
Unajua mziki bana.
Una mambo mengi.
Una mambo mengi kama hivyo wanavyokuambia dramatically song. Unajua kwa asilimia kubwa sasa hivi duniani Bunny Wailer anakuambia watu wengi wanaimba dramatically song, yani nyimbo ambazo hazina maudhui.
Nilikuwa namsikiliza Mkenya mmoja juzi akawa anasema Kenya tunafanya mziki wa Mungu.
Naweza kusema hivyo.
Ndo maana msanii kama Bahati ametoka kuimba gospel akaingia kwenye secular music akapotea.
Lakini pia unajua system pia.
Akasema sisi mziki wetu ni wajaa wa kumtukuza Jehova.
Yeah, inategemea, but kwa mimi naona ni kwamba
Ndo maana tunapiga reggae sana, tunapiga madanso.
sasa
Tanzania inspiration music haina nafasi kweli.
yaani ukizungumzia Kenya kwenye swala la na yani kwenye swala la inspiration na Tanzania, yani sisi tuko nyuma sana.
Inspiration.
Kenya yani hata public zile nini zile garden zao mara nyingi ile unakuta ni nyimbo tu za inspiration. Unajua unakuta yani wale wanasikiliza ngoma ambazo zina za spiritual, nyimbo ambazo zina maudhui, naweza kusema hivyo.
Inspiration, yeah.
Kwa sababu unakuta watu ni kama ni vibe la reggae, ni reggae, kama ni dancehall mchanganyiko. Lakini utapata kusikia nyimbo ambazo yani kama Kiloriti anavyokuambia hata ukikaa na mama yako huwezi imba. Astaghfirullah.
Bwana, maoni yako ni kupitia 0655956466. Tumezungumza sana, tumeiba hadi session moja ya Selector Declod, nafikiri amebakiwa nayo moja tu, atatuia radhi. Lakini naamini tunachozungumza hapa ni cha kuijenga reggae pia na dance ya Tanzania. Hilo ni ndo la muhimu zaidi na zaidi. Tutarejea hapo kwa ajili ya neno kwa neno, kwa ajili ya kuzungumza kimataifa pia mambo yamekaaje, kwa ajili ya kuangazia. Kiloriti, hitimisho kwa mashabiki unawaambia nini sasa? Tushajua kwamba ndio hivyo unarejea. Hitimisho.
Hitimisho kwangu niwaambie tu mafans wangu wakae mkao wa kula, wakae mkao wa kuweka ma headphone, earphone kwenye masikio yao, umeona, wakae mkao wa kuseti ubongo upate mziki mzuri, umeona, kwa sababu wanamjua Kiloriti, wanamjua Kilumingi. Yeah man, the man say warrior got Saudia. So tell them, tell me fans to stay tuned man. Waambie wa stay tuned bana, nakuja bana. Yeah. Hiyo ni hiyo wiki hapo inakuja hapo. Mavita atapatikana kwenye platform yote nini, vibe ile ile ya Kiloriti mnayoijua ndo hiyo hiyo. Sasa huo utofauti ndo mjiulize, utofauti huo ni upi? Nikija hiyo wiki ijayo kuja kuachia hilo ligoma, hey, ndo mtajua kuwa utofauti ndo huo hapa sasa, lakini vibe ni ile ile, reggae, raga, dancehall, matrap, manini, makila kitu, umeona. Kwa hiyo my fans, stay tuned, me I'm coming.
Big thing a coming. You know, kaboom!
Caribbean Experience. Experience.